Nataka kuuliza wana ODM ya kwamba mambo ya kuchukua maoni ya wananchi imegeuka sasa forum ya ODM ya kutukana watu na kuleta gusa kupiga watu. Tumeona TJ Kajwang' akitake over podium ambayo inachukuliwa maoni, sasa analeta goons kupiga watu bwana. Bwana, hiyo ndio mada ninaongelea hapo, mada ya Gachagua. Tunaongea kuhusu mambo kuchukua mambo ya maoni ya watu. My friend, watu wa ODM, vita ya Milima Kenya tuwachie sisi kama Wakikuyu, tudili na RUTO. Wacha baba yangu Uhuru Kenyatta Muigai, MJUKUU ya Mama Ngina, kijana ya Margaret Kenyatta ni mimi. Sasa nini mnapinga? Mimi natoka Kiambu, ndio natoka. Mimi ni member wa Jubilee, siko kwa mahali ya ODM. So nimejieleza vizuri. So nataka kusema hivi, kama ni mambo ya kufanya kuchukua maoni ya wananchi, ile haikuwa mambo ya kuchukua maoni ya wananchi. Tusemezane ukweli. Mahali ya kuchukua maoni unaenda una sign, unakubaliana nayo ama unapinga. Lakini tumegeuka, watu wa ODM wamegeuka sasa, wana hijack. Nataka niwakumbushe, mnakumbuka BBI ilienda wapi? Dakika ya mwisho. Hapo ndio tunaelekea na nyinyi. Mtajua kwamba hamuna pesa na hamuna rada. Nataka kujua hii Kenya, ninawakumbusha. Hii Kenya hakuna mahali Gachagua naenda. Mnataka 2/3 MPs. Jana usiku tumepata wabunge 15 kutoka Milima Kenya. So tuna gain wabunge. Ikifika mahali ya kupiga kura, mtakamua ng'ombe ambayo imekamuliwa kitambo. Tumeshakamua ng'ombe yenu bwana. Mwache kujipanga bwana. Mpunguze joto watu wa ODM. Hii vita si ya ODM. Hamukupigia RUTO kura. Muache sisi wa Kikuyu tupambane na RUTO. Muache sisi kama Kikuyu tupambane na RUTO bwana. Watu wa ODM, hii vita si yenu, hii vita ni ya Kikuyu na RUTO. Tuwachie sisi kama watu wa Gachagua tupambane na RUTO. ODM hii si vita yenu bwana. Mambo ya kuchukua mambo ya kura ya maoni imegeuza jukwaa. Ndugu zangu, nataka kusema hivi bila kuwaficha ya kwamba inadaiwa, nimesikia mbunge mwenzangu amesema kwamba Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, msemo kweli, ati ameiba 5.2 billion. My friend, kuna mtu anajenga estate Singapore, kuna mtu anajenga estate Australia, kuna mtu amenunua Boeing 6 ambapo Boeing moja ni 14 billion, akanunua 6 akapeleka UK. Bwana, sisi sio wajinga bwana. Kufa dereva, kufa makanga. Pesa pesa. Leta bwana. Leta bwana.
Anasema anaongeza pesa.
Leta bwana.
Anasema anaongeza pesa.
Leta bwana.
Weka ongeza.
Weka bwana. Weka 200 alafu leta niweke pin bwana. Acha hiyo bwana. My friend, tukiondoa Gachagua tunaanza na nani? Na RUTO. Tukianza kutengeneza Kenya tunaanza nani? Na RUTO. Hakuna siku tutaanza shingo tunatoa tumbo. Hakuna. Tunaanza na kichwa tukiteremka chini. Kufa dereva, kufa makanga, RUTO must go, ndio Gachagua mfuate. Mwache hiyo mambo yenu. Nataka kusema hivi, nimeweka 250, so msipimie hewa. Nataka kusema hivi, masuala no, Bwana Spika. Masuala ya siasa lazima tukubaliane sisi wenzetu bwana. Kwanza hii mjadala ni nzuri, kila siku mlete ulipe pesa ndio tupige siasa hapa. Nataka kusema hivi, tunataka kuona watu wa ODM hawana pesa, wako na pesa gani? RUTO amechukua pesa mpeleka Singapore, wako na pesa. Mko na pesa? Hamuna bwana. So Bureau ameongeza 1000, watu wa Gachagua. Hamuna pesa bwana. Nataka kusema hivi, kama Gachagua ameiba 5.2 billion, je, Mudosi ameiba ngapi? Mudosi amenunua vitu ngapi? Ha? Nataka kusema hivi, nimesikia mbunge mzangu amesema kwamba mambo ya afya. Afya amekuwa devolved kwenye county government, sio Gachagua. Sony Sugar imeliwa, Gachagua ndiye alikuwa mbunge, Sony huko. Alikuwa ndio. T. Okoth ba nani? Mheshimiwa gavana wa Migori, Mheshimiwa Ochilo Ayacko, ameshindwa kulipa stima. Kule Migori imekatwa kwenye serikali na jengo ya serikali. Ni Gachagua ndiye amekula pesa ya stima.
Gachagua is here to stay.
Sawa
Gachagua haendi mahali popote. Gachagua is here. Gachagua is our property. Tuta protect our deputy president elected, not nominated. My friend, Mheshimiwa Spika, nikimalizia Mheshimiwa Spika.
Utauliza swali lako.
Protect me, Bwana Spika. Protect me, Bwana Spika bwana.
Basi nyamaza.
Aulize na pesa. Kama hana pesa tulie bwana. Sisi watu wa Riggy G bwana. Nataka kusema hivi. Nimesikia watu wakipayuka ya kwamba mambo ya maendeleo, Gachagua akisema huko Mount Kenya maendeleo haifanyiki. My friend, ask your governor. Kwani Gachagua ni governor wa Migori? Gachagua ni governor wa Homa Bay? Gachagua ni governor wa Kisumu? Gachagua ni governor. My friend, governor wetu wa Nyanza wafanye kazi, wacheni na mambo ya Gachagua. Kisii ilijengwa na Nyachae. Sisi tukiingia kwa serikali ambayo tumesaidiwa, baadaye tupeleke maendeleo, tunasukuma Gachagua. My friend, usinitishe na pesa bwana, mimi ndio pesa bwana, mimi ndio Gachagua.
Mjukuu,
Lete bwana.
malizia.
Nikimalizia.
Watu hapa wanasema watu hapa kwenye ghorofa mbili wamepewa siti na RUTO.
Tulia.
Na ghorofa mbili. Sio ni maendeleo.
Tulia bwana. Maendeleo gani? Tulia bwana Spika. Wewe pia umekuwa kwa RUTO. Nataka kusema hivi.
Uko na 50 hapo.
Nataka kusema hivi. Kwa mambo ya uchungu bwana Spika, nikimalizia ya kwamba sisi kama watu wa Western Region tumegeuka kama choo.
Memba umesema hapa order.
Tulia, tulia, nakuja kusema.
Memba umesema
Nyinyi kama Western Region, yeah, nyinyi kama Western Region, nyinyi kama Western Region, badala mkiingia kwa serikali mkule, nyinyi mnasema kwamba Gachagua ondolewe. Kama mnataka kujua Waluhya ni wajanja, ndio Waluhya next 2027 Waluhya ndio wanakuwa deputy president. Waluhya watakuwa, nyinyi mulie bwana. Angalia Didmus Barasa alikuwa anapiga Gachagua. Wakati wa kupeleka mswada wa katiba kwenye bunge, Didmus Barasa aliingia mitini. Akaambiwa na Wetangula, wache mchezo kijana. Tunaingia serikali 2027, RUTO tunampeleka nyumbani. Hii ni siasa safi. Sasa watu wa ODM ndio wamejaa mambo ya serikali. Nataka kumaliza kusema hivi. Tufanye siasa ya maendeleo bwana Spika, tufanye siasa ya kujenga.
Yes.
Tuache siasa ya kukuja kublackmail watu.
Yes.
Mimi ninasema hivi nikimalizia kwamba hakuna mahali Mheshimiwa Rigathi Geoffrey Gachagua anaenda. Na akienda, my friend, tunaanza na RUTO saa 12. Kenya ni yetu. Mama, no, protect me bwana Spika.
Order, order, order. Order, yes. Malizia, malizia.
Kwa 30 seconds.
Yes, malizia.
Kwa 30 seconds bwana Spika. Nasema hivi. Nasema hivi bwana Spika. Mambo ya corruption. Mambo ya corruption. Nauliza mara ya mwisho. NHIF imekulwa. Ni Gachagua ndiye amekula NHIF?
Eh? Hebu rudia swali.
NHIF ni Gachagua ndiye amekula? Ndugu yangu, hii kampuni ambayo imeletwa mpya ambayo koti imekataa, ambayo ni inaitwa ni sweep ama sweep, SHA ama SHA ama what? My friend, hatuwezi fanya mtu akuwe tajiri ationdoe NHIF alete kampuni yake tajiri. Tumekataa. Tumekataa. Mheshimiwa Rais alete, arudishe NHIF kwa sababu watu wanakufa hospitali kwa sababu wamekula pesa ya NHIF, ndio wanunulia wabunge. Hatutakubali kutajirisha mtu bwana.
Yes.
Msikuwe kama nyani yenye haoni kunduli anaona mwenzie bwana.
Yes.
Nyinyi ndio mmepora Kenya. Gachagua hana deni ya mtu bwana.
Asante, asante sana. Bwana, unataka kuongea kukuza mjukuu?
Alete pesa.
Uko na pesa? Uko na pesa? Ngapi? Bao, unipe chai ya kuongea.